Mpaka sasa Zari the Boss Lady ndiye ambaye ana trend katika mitandao ya kijamii bwana, baada tu ile video yake kuweza kusambaa na kila mmoja kuweza kuizungumzia. Maoni yamekuwa ni mengi sana na kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake kuhusiana na ile video ambayo ilisambaa sana, au sio? Ni video ambayo ilikuwa inamuonyesha Zari the Boss Lady akiwa anacheza, akienjoy na baadhi ya marafiki zake. Inaonekana kulikuwa na shughuli fulani sehemu, kwa hivyo wakaamua kucheza ngoma ya Diamond ambayo inaitwa Wa. Na video ile inaonyesha kwamba sio video mpya, ina siku kadhaa kidogo, au sio? Lakini kila mmoja amekuwa akizungumzia katika mitandao ya kijamii, wengi wakisema kwamba Zari the Boss Lady anajidhalilisha na vitu kama hizo kwa sababu video ile ilionyesha nguo yake ya ndani, au sio? Kwa baadhi ya watu ambao waliweza kuiona video ile, bila shaka wanaelewa kitu gani ambacho nakizungumzia hapa. Sasa Zari the Boss Lady hakuweza kukaa kimya baada ya story hiyo kuweza kutrend sana. Aliweza kuzungumza kitu huku akicheka akisema kwamba kweli watu wengine hawafikiriagi, wanazungumzia vitu ambavyo havina maana, akisema kwamba hawana kazi za kufanya na vitu kama hizi. Bwana, story imeenda viral sana na kila mmoja kuweza kuizungumzia. Sasa bwana, Zari the Boss Lady siku ya jana aliweza kufunguka makubwa, akasema kwamba kuna watu wengi ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya katika mitandao ya kijamii, na hao ndio ambao wanaweza kuisambaza hiyo video na kuweza kuizungumzia na kusema kwamba hajiheshimu, anafanya vitu vya kijinga na vitu kama hizo. Lakini kwa upande wake anasema kwamba mtu ambaye anazungumza hivyo ni mtu ambaye hajielewi, kwa sababu haelewi kitu gani ambacho Zari the Boss Lady alikuwa anakifanya pale na vitu kama hizo. Lakini pia Zari the Boss Lady baada ya kuweza kuzungumza kitu kama hicho, kuna baadhi ya watu wengi ambao waliweza kumsupport mashabiki zake, wakasema kwamba yuko sahihi kwa kile ambacho amekizungumza, kwamba kuna watu wengine ambao wanamzungumzia sana Zari the Boss Lady na kushindwa kuzifanya kazi zao, na wamekuwa wakimzungumzia vibaya katika mitandao ya kijamii. Ndio maana Zari akasema kwamba hamna kazi za kufanya, mnafanya kitu kidogo kiwe kikubwa. Yani kwa sasa kichwa cha habari ni nguo ya ndani ya Zari the Boss Lady. Bwana Bi Sandra bwana amemtetea Zari the Boss Lady kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, kwa sababu kwa upande wake anaona kwamba sio kitu ambacho ni kikubwa sana, lakini baadhi ya watu wamekuwa kikikuza na kukifanya kikubwa sana kizungumziwe katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady ni star mkubwa, kwa hivyo kila kitu kwake kinazungumziwa, iwe ni kibaya iwe ni kizuri, kinazungumziwa. Hata kama kikuwa kizuri, basi lazima kuwe na watu ambao tukizungumzia kwa ubaya, au sio? Kwa hivyo kwa upande wa Zari the Boss Lady anasema kwamba haoni kwamba kuna shida yoyote na mtu yoyote azungumze kile ambacho anakihitaji, lakini lazima mtu afanye kazi zake na sio kumzungumzia Zari the Boss Lady kila itwapo leo. Bwana, kwenye peji mbalimbali huko kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwenye Instagram, kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakipost hiyo video na kuizungumzia sana katika mitandao ya kijamii, wakisema kwamba Zari the Boss Lady anajidhalilisha kwa kile ambacho amekifanya na vitu kama hizo. Lakini Bi Sandra anasema kwamba wasimharibie mkwe wake kwa sababu anavyozidi kumzungumzia vibaya ni kama pia inamuuma, kwa sababu haoni kwamba kuna kitu kibaya katika ile video. Ni kitu cha kawaida mtu kucheza mziki, lakini pia ni bahati mbaya ilitokea nguo yake ikaweza kunyanyuka na vitu kama hizo, wala hakuweza kufanya kusudi ili iweze kutrend. Na hii inaonyesha kwamba Zari the Boss Lady ni mkubwa sana, yani ni mtu ambaye ni maarufu sana, kwa sababu kitu ambacho kimetokea cha video tu kuweza kusambaa mpaka sasa ndo mtu ambaye anazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii na vitu kama hizo. Kwa hivyo pia Bi Sandra anamtetea na kusema kwamba mkwe wake wala hana shida, japokuwa kuna baadhi ya watu tu ambao wamekuwa wakizusha vitu na kumzungumzia vibaya katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika video ile haoni kwamba kuna tatizo lolote, japokuwa watu wengi wamekuwa wakizungumzia vibaya wakisema kwamba aliamua kufanya vile, kunyanyua nguo yake ili ionekane ili azidi kutrend na vitu kama hizo. Lakini kwa upande wake haoni kwamba kuna tatizo katika video ile, ni watu tu ambao vichwa vyao vimejawa na ugonjwa fulani labda, kwa sababu haoni kwamba kuna kitu kibaya katika video ile na vitu kama hizo. Bwana, pia kumekuwa na maoni mengi sana ya mashabiki ambao kwa upande wao wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na Zari the Boss Lady. Bwana, watu wengi wanampenda sana Zari the Boss Lady. Kwa hivyo hata hiki ambacho kimetokea, watu wengi wamekuwa wakimsupport na kusema kwamba hamna shida yoyote, japokuwa watu wengi wamekuwa wakizungumzia vibaya na vitu kama hizo. Namaanisha kwamba kuna watu ambao wanamzungumzia Zari kwa uzuri katika video hii, wakisema kwamba Zari the Boss Lady alikuwa anacheza video kwa mapenzi yake, akionyesha mapenzi yake kwamba ameipenda ile ngoma ya Diamond ambayo inaitwa Wa, Na wala hakuwa na nia ya kunyanyua nguo yake kama jinsi ambavyo watu wengine wamekuwa wakifikiria. Kwa hivyo ukweli ulio wazi ni kwamba Zari the Boss Lady hakuamua kuinyanyua ile nguo, ijapokuwa tu ile nyanyuka yenyewe kutokana na Zari the Boss Lady kunyanyua mkono wake kwa bahati mbaya na kuinyanyua ile nguo, lakini ni kitu ambacho kwa sasa kimekuwa gumzo katika mitandao ya kijamii. Sandra bana amemtetea Zari the Boss Lady, na bila shaka mpenzi mtazamaji wa Zedee Media una maoni katika hili, basi nikupe nafasi ya kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare, utakuwa umetisha ile kinamanoma. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi na asante sana kwa kufuatilia Zedee Media.